Kwa sababu watu bado jua baba yako. Saa ile watajua baba yako. Diabetes akijua baba yako, wewe mbona hujatuambia wewe ni wa Yesu? Wewe fanya haraka, vaa viatu. Siku moja mimi nilikuwa missionary Garissa na Life Ministry. Sasa tunatoka usiku kufanya huduma fulani, tunakuja usiku. Kufika usiku, unajua Mungu akikupea spirit of boldness in time. Kufika usiku, askari wengine mbili wamekuja. Wapi kitambulisho? Hakuna. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi fulani. Kazi gani? Kazi fulani tu ya embassy fulani ndio mimi nafanya, nawakilisha wao hapa. Kaambia unafanya embassy? Ndio. Mimi nitaweka wewe ndani. Wanataka kutoa pingu. Sasa ni Wasomali. Wanataka kutoa pingu ile askari inaitwa nini? AP. Ile hapana, hakuna station, wanashika wanapeleka kwa chief. Inaitwa AP. AP hiyo sasa. Nataka kushika mimi. Mimi nikaambia wao kabla hujashika mimi, ngoja naongea na bodyguard yangu. Akaangalia, kwani umebeba bodyguard? Nikaambia mimi nafanya na embassy, lazima nipewe bodyguard. Na nikageuka nikaambia yule malaika ya kwanza, rababoshana entabroka rababoshina. Nikageukia pili nikaongelesha. Yaani ninamwambia afanye bidii alete nguvu kutoka heaven ikuje inisaidie. Ile askari ingine akanongenezea mwenzake kwa Kisomali akasema, huyu ni mwendawazimu mpya. Na akaniacha nikaenda zangu. Yaani wanafikiri ni mwendawazimu mpya ameingia kwa town. But tulishindiliwa kwa hiyo dini. Let me tell you something. Sisi kufika class 7 faslu sabi ama faslu akhir, that is class 8 faslu thamin, tulikuwa hafidhul Quran tayari. Akili yetu imebadilishwa, imegeuzwa, imewekwa Quran ndani. Hakuna kitu kingine. Quran peke yake. Wameshindia vitu yote ambao wanaweza. Si kupenda kuchapa. Saa hiyo bado ona baba. Isipokuwa 1 week mimi nimepewa off. Hakuna kuona baba yako. Wewe umekuja, wengine wanakufa. Wengine wametoka sijui Uganda, sijui Tanzania, sijui wapi, wanakuja kutafuta elimu. Kwa sababu unaenda kutafuta elimu pale yote inapatikana. Ukisikia iko mwanachuo nyingine kubwa, unaenda kwake. Wacha nao watu wanasoma jua kali. Hii watu wanasoma jua kali mama. Hii jua kali. Mimi nimefundishwa na kina Ahmad Badawi Jamalul Layl. Baba yake analeta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Not East Africa but the whole of Africa. Sharif Muhammad bin Said al-Bidh nimekaa chini yake miaka 5. Huyo ni mjukuu wa Prophet Muhammad. Mjukuu anakuambia mambo ya babu yake. Nimekaa chini yake. Sasa nikisimama hapo usifikirie ni jua kali ingine. Hii kichwa yangu wamegeuza, wamesomesha, wameinvest. In fact wameinvest. Ni tulipotoka Lebanon walikuwa wanatuambia vile wameinvest kwa maisha yetu na wanatarajia sisi to take over. Tulikuwa part of Abuja Declaration ya 2010 ya kurudisha African continent kuwa Waislamu. Lakini nashukuru Mungu anaanza kutubadilisha sisi mmoja baada ya mmoja. Na hiyo haitatimia in the mighty name of Jesus. Wacha mimi nikwambie kitu moja. Unajua watu wengine wanaona pastors hawajaelewa pastors ni nani. Wacha nikwambie, sisi hapana watu rahisi. Unakumbuka wakati wa constitution review ya Kenya, mkapiga referendum, si kulikuwa na mambo ya Kadhi Courts ndani? Nani ameenda kuambia Kibaki habari ya Kadhi Courts? Enda uliza watu wote watakwambia ni Adam Hajj. Yaani nimesoma hata kushinda wale wenye Kadhi Courts. Nimesoma nikawashinda, nikakuwa proposed kwenda kueleza mzee mambo ya Kadhi Courts na vile ikikaa ndani ya constitution ni mbaya. Na mimi naeleza advantage na disadvantage. Nimeingia State House. Na watu wakaniuliza habari ya State House, nikaambia hiyo si pahali unaweza ingia haraka na utoke haraka. Ni pazuri. Sasa ukisikia ninasema kitu, ninaongea kama msomi. Umeelewa? Ninaongea kama mtu ambaye nimesoma. Na unajua Mungu ashikigi watu ambao hawajasoma. Anashika ile akili yao iko juu zaidi.
Lakini lazima sisi tunajitolea tangu tukue wadogo. Nikalelewa hivyo. At the age of 14 years wamebeba mimi mpaka Lebanon. Saa hiyo mimi nafanya diploma. 14 years, the youngest person. No, not Lebanon, Yemen. Kwa town inaitwa Aden. Ndo mimi niliingia pale. 14 years, hakuna baba, hakuna chochote. Ni mwalimu anabeba wewe, ana hand over wewe kwa mwalimu mwingine. Hakuna wazazi ndani. Sasa wewe ni mali ya Mungu, ni tithe. Tithe. Fika pale nikapewa kwa mwalimu mwingine sasa. Kukaa pale kusoma dini. Hakuna kitu kingine. Kusoma tu dini for 3 years. Kusoma katika mji wa Aden. Unakutana na wale wazee wa zamani, wale mangudi wanajua dini, wanakaa na wewe, wanakusomesha, wanakupea mambo yote. Hapo ndipo siku ya kwanza nimekutana na falak. Falak ni ujuzi wa kujua kutumia majini. At the age I think 15, nimekaa mwaka moja. Nikaanza kuonyeshwa mzee mmoja hapo, almarhum, saizi amekufa, vile ambavyo anaoperate na majini. Ndio nikaanza kuelewa katika macho ambayo sisi hatuoni iko vitu vinatendeka. Na mpaka leo kwa Ukristo wewe hapana weza badilisha mimi ya kwamba hapa juu ya anga iko kitu ina happen. Labda wewe hapana weza kuamini, but here, up here kuna kuaga na vitu vina happen, ima kwa njia ya Mungu ama kwa njia ya shetani. Sasa unaanza kusoma falak. Kitu ya kwanza unafanya, una fast 21 days, hakuna kukula. 21 days hakuna kukula. Wewe ni kukuja kumeditate. You know meditating? Mnafanyaga meditation? Sijui wengine nasikia wanafanya. Unakaa una meditate. Hakuna kitu kingine unafanya, unakaa tu. Meditation 21 days. Ndo sasa wa kuinitiate katika ulimwengu wao wa falaka. Sasa ndio uanze kupewa ile majini kidogo kidogo, sasa uanze kutumia ile ya kusumbua tu watu. Si unajua mtu amekuchezea tu kidogo, unatumia hii jini la kukohoa, anakohoa anakohoa tu bila sababu yoyote. Na jini lingine unatumiwa la kukohoa, unakohoa tu bila sababu yoyote. I am telling you from experience. Usione ugonjwa inakuja, ugonjwa haikuji. Hata daktari mzuri ya diabetes anauliza wewe kama babu yako alikuwa na diabetes na babu yako alikuwa diabetes, because he knows this thing is spiritual, it's not physical. Nikasomea sasa falak 2 years, kila jioni kwa huyo almarhum amekufa sasa. Tunasoma masomo, tukimaliza mimi na rafiki yangu mkubwa anaitwa Nasr. Nasr amekufa. Amekufa sasa. Tumetrain na yeye, tunashikana mkono, tunajifundisha, tunaambiwa endeni chini ya mti fulani, unaenda chini ya mti fulani, unajifundisha kusikiza sauti ya majini. Unakaa tu pale, unasikia vile wanaongea. Si hata kwa Qur'an juzi tulisoma, wanaongeaga. Simuliona ama tusome tena? Unajifundisha vile ambavyo wanaongea, unawasikiza, unajifundisha lugha yao, vile ambavyo unaweza kufanya kazi na wao, na wao wanaanza kukupenda sasa. Wanaanza kukupenda, unakuwa wa faida katika maisha yao, unakuwa initiated. Nikamaliza sasa, nikaenda Beirut. Kwenda Beirut, Lebanon, kwenda kuchukua degree ya sheria. Lebanon, kama unataka uchawi mkubwa, enda Lebanon. Wachana na hii ya Nigeria, hakuna uchawi. Lebanon inakuwa advertised mpaka kwa TV. Unashikwa mkono hivi, mtu unasoma mkono yako yote hivi. Anaangalia hivi, anakusomea yote na hakuna kitu atamisa hata moja. Hakuna. Unajua saa ile wewe unalala, hapana jifundisha mambo ya Mungu. Iko watu wanajifundisha mambo ya shetani. Kaa Lebanon miaka yote. Lebanon ile iko hakuna majini, ni uchawi ndo mkubwa. Unajua kuna tofauti ya majini na uchawi. Uchawi ni watu kurogana. Hata Lebanon wewe hapana weza kuoa paka jina yako. Kama sasa bibi yangu anaitwa Najma. Najma, mimi naweza kukufanyia hiyo, lakini Mungu ameniokoa. Bibi yangu anaitwa Najma na mimi naitwa Adam. Unapeleka majina mbili, hisabu inafanywa. Utaambiwa nani atakufa kwanza, nani atabaki, kama mtapata mtoto, kama hamtapata mtoto.
Tukafika hiyo level. Sasa hiyo ndo tuna graduate. Mimi nikaachia hapo. Kwa sababu gani? Siku moja katika television mimi naona Palestine, Israel wametandika Palestine, na walimu wetu kwa sababu ni Hamas walikuwa na uchungu, wakatuwekea TV, wakatuambia angalieni vile Waislamu wanauawa na Israel na vile wanauawa na Amerika, na nyinyi mnacheza hapa. Hiyo speech I will never forget. Na president kesho yake akatoa speech ambayo aliname ya Qurabul Imirikia. Unajua kurab ile kitu inakulaga takataka, ndio message yake alikuwa anatumania America. Ya Qurabul Amerikia. Tulikuwa tumesimama sote tunasikiza speech ya president, machozi ikatoka sisi. Kutoka siku hiyo nikasema mambo ya majini kae, mambo yote kae, mimi nimejitolea kwa kikundi ya kwenda kukufa, kumaliza Waisraeli na kumaliza wazungu yote, nimejitolea. Na nikamaliza masomo, nikakatalia Palestine. Kwa sababu gani? Nimeregister. Watu wana register baba, kufa. Ikifika siku yako kama uko namba 32 unafungwa, unaambiwa sasa wewe utaenda kukufia. Watu wataleta kila kitu, si wewe. Utaletewa kila kitu, utakuja kwa hoteli fulani, watakufunga, utaenda kwa hoteli fulani, utalipuka pale, ndio kuna wazungu. Na mimi nilikuwa naomba tu Mungu nipelekwe pale kuna Waamerika. Nilikuwa sitaki hata Waisraeli. Kichwa yangu ilikuwa inasikia tu Waamerika. Niende nilipuke na wao kama 200 hivi katikati yao, tena niwasomee kwanza, niwapige kwanza, alafu nijilipue, nikufe na wao, nikuwe shujaa. Bahati namba yangu haikufika. Baba amechacha, ameandika barua, anasema kuja nyumbani haraka, lazima wewe kuja nyumbani ufanye kazi nyumbani. Mimi nikafunga bagi yangu, nikasalimia marafiki zangu. Kama wewe unaona More Than Dreams ni movie hiyo, moja wapo kiongozi ya Taliban ni rafiki yangu mkubwa. Alikuwa trained kabisa, yeye ni gangster, ile mnaita nini, terrorist ya Al-Qaeda, na Mungu akaokoa yeye. Nikaaga yeye, tukaachiana address ya kuexchange. Mimi nikaingia Somalia sasa kwetu, nikakuwa tu activist ya hizo mambo ambayo unaweza kuelewa, nikiongoza na nikiongoza na nikiongoza. Tukaanza kujenga misikiti kila pahali. Unajua tofauti ya Wakristo na hawa watu wengine ni kujitolea. Kama sasa ingalikuwa saa hii ni msikiti, ningalisema takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Wapendwa, tumeona pale Wakukuyu wanataka kuwa Waislamu, tunataka msikiti. Watu wanainua mkono mara moja. Mimi nitatoa 2 million, mimi nitatoa 3 million, mimi nitatoa 6 million. Mara moja msikiti inawekwa pale. Nani ameshawahi kadi ya harambee ya msikiti? Ushawahi kupata ya kanisa? Watu ambao wanajitolea. Na ninaomba Bwana kwa hii kizazi yetu tupate watu ambao wanaweza kujitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya Mwenyezi Mungu, watu ambao wanaweza kujitolea. Hawa wanajitolea kila wakati Bwana. Wanajitolea. Siku moja baba yangu amepeana pesa yake yote ya account jengwe msikiti, na watoto wakakosa kwenda shule. Na baba akaulizwa, sasa wewe tunabaki na nini? Akamwambia mnabaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad. Hivyo ndo baba anaambia watoto na anawaangalia kwa uso. Hiyo ndo nimewaletea kwa nyumba, hakuna kitu kingine. Na watoto wanasikia raha, hawaendi shule, wanatembea. Unaulizwa kwa sababu gani hujaenda shule? Kwani hujui wewe babangu amejenga msikiti? It is important the mosque to be built than mimi kwenda shule. Yaani mtu ako tayari kujisacrifice, lakini Wakristo wako tayari? Zamani ilikuwa unasoma kwa Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanauza ardhi yao wanaleta. Sasa anointing ya kuuza ardhi na kuleta mbele ya kanisa ikakufia pahali. Lakini anointing ya yule mwingine ambaye alificha pesa ingine anaitwa Anania na Safira ikaendelea kwa makanisa. Leo hii enda msikiti, hakuna mtu analeta 10%. 10% ni nini bana? 10% ni nini? Unapelekea Mungu hata hauoni haya. Shilingi 100 unapelekea Mungu 10. You are not ashamed. What is 10%? You are not ashamed to give God 10% of what you earn. Watu wanajitolea, wanaambia Mungu, okota 90, mimi nakula 10. Hiyo kiwango watu walipita. Na leo Wakristo wana struggle na 10%, 10, 10%, 10. Na watu walipita hiyo kiwango, wanapenda Mungu mpaka wanaweka Mungu kwanza.
Angalia watu kama kina Abdinasir na Abdulqadir. Wanakaa chini, wanasema kuanzia leo tunatoa pesa yetu yote kwa account. Tunafungua bank ya Gulf Bank. Hakuna pesa ya Waislamu inaenda kwa makampuni za Kikristo. Yote itakiingia hapa la riba. Gulf Bank ni watu wawili tu, kama hujawahi kujua. Ingine ni mabodi na kupea hiyo siri imetengenezwa. Wapi Wakristo ambao wanaweza okoa Wakristo wenzao? 10%, 10, 10, 10, 10. Mtu akule 90, Mungu 10. Ngumu. Unajua siku ile mimi nimekuwa imam. Hata juzi mchungaji huyu anajua Lawrence. Mimi nakuwa hired kwa sababu mimi najua mambo ya kufanya hesabu ndio uweze kutoa percentage fulani kwa dini ya Kiislamu. So hata kama mimi Mkristo, kwa sababu ya ujuzi wananihaya. Tunaingia, yani watu wa msikiti hawafanyiki hesabu. That is not their work. Wanashika imam. Kuja baba. Wanafungua duka. Wanaweka imam, kaa hapa baba. Kitabu yote ya hesabu ndio hii. Piga, ambia mimi Mungu anataka ngapi? Si mshirika, lakini saa hii kanisa gani, mshirika gani anaweza leta pastor afanye hesabu atoe tithe? Hivi ndio juzi tulikuwa tunafanya General Mahmud. Kama wacha tu nikupee siri, huyu anajua ya General Mahmud, na tukakaa chini tukaifanya. General Mahmud sasa ako kando, bibi yake kando, wanangojea sisi tutasema ni pesa ngapi. Na sasa hiyo nimekuwa hired na lawyer fulani, sitataja jina, kuwekea yeye hesabu, na mimi nimeitisha yangu. Wamefunga maduka, business yote kuanzia estate, kumbe hii watu wana pesa hivi, wameweka pale. Mimi na imam mmoja ndio tunafanya hesabu. Alafu kanisa tunasema tunaenda mbinguni. Hey, pastor, hata ukienda dukani kusalimia tu mshirika, hey, amekuja. Amekuja. Nilikuwa naambia watu Kiislamu, kama sisi imam tunaenda kutembelea mtu, iko offering aina tatu. Kuna moja inakungojea kwa mlango. Saa ile sheikh anaingia kwa mlango, saa ile anapokelewa, assalamu alaikum, wanakisi mkono. Unajua wachungaji hawasalimiwi hivi kidini hivi. No, enda uangalie. Hawa watu wanasalimia watu wao hivi. Hivyo ndio unasalimiwa. Hapana hivi jua kali. Hata mwingine anaambia pastor sasa. Offering ya kwanza ni ya mlango. Sasa hiyo unaingia mlangoni, wanakusalimia wote, wanakupea offering. Ukiingia ndani ya nyumba, iko offering ya kukula. Umemaliza kula, family inafurahi, mtumishi wa Mungu amekula chakula yao, wanatoa offering. Ya tatu, saa ile unaombea nyumba. Nyumba yako kuombewa na mtumishi wa Bwana, offering. Hisabu yote inafanywa na imam. Kanisa tunasema tunapenda Mungu. Nani anaweza kudea aweke pastor, amwambie pastor, this is my business, sitaki tithe ya Mungu, lete watu wa kufanya hesabu wafanye. Mimi nimefunga na kungojea msikitini. Ukimaliza after 3 days, ambia mimi Mungu anataka pesa ngapi. Babangu amefanya, nimefanya za watu, lakini kanisa we cannot do that. Leo Christian, hata kama iko mahitaji, na ndio maana tunashangaa, angalia central places ni watu gani wanachukua. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii iko central. Angalia kila pahali. Angalia kwa sababu gani missionary inaenda ndani ikigeuza watu kwa watu wengine na ya kanisa haiendelei. Watu hawajawahi kufika kiwango ya kujitolea kwa sababu ya Mungu. Si kukufa peke yake, kujitolea kabisa. Useme mimi vitu vyangu vyote, kwato ya ng'ombe, kila kitu. Mimi nangojea wakati ambayo wazee watakuwa wanakaa hivi, wanasikia kuna property inauzwa, hawakai wa form Kikuyu Fellowship Association of Nakuru, alafu wananunua hiyo property. Hapana, wana form kingdom ya Mungu, wananunua properties kwa jina la Mungu kusudi kazi ya Bwana iendelee. I am waiting for a time. Kama ni Kingdom Seekers, every business hapo unaambiwa hii biashara owners ni Kingdom Seekers. Owners, yani Kingdom Seekers imeajiri watu. Imeajiri watu kwa sababu gani? Watu wameanza kuinvest kwa ufalme wa Bwana, wamejisahau. Na mpaka siku ambayo utajisahau ndio Mungu atakukumbuka. But as long as unajikumbuka, si rahisi Mungu akukumbuke. That's what God told me when I was starting Somali mission. Nilikuwa napeleka kila kitu mimi napata kule. Mungu akaniambia, Adam Hajj, kama wewe unataka nikukumbuke, jisahau.